Do not listen or didn't hear.
Kufuatana na kazi ambao tuko tunafanya,
According to the service that we are doing,
naona kuna wengine wanatumika usiku
you will see that there are those who work during the night, others have day shifts,
na wengine wanatumika mchana, na kuwafikia si jambo jepesi.
and you find that to reach them it is not easy.
Miaka hiyo miaka ya nyuma,
Previous years,
niliweza kutembea kwa kuweza kumaliza
I tried to visit all the churches, the branches.
kila kanisa, nikamata karibuni miaka 4.
It took me like 4 years to be able to visit every branch.
Sababu ukienda unarudia, ukienda unarudia, unapenda kuchoka na kukaa, na wengine unakutana wajipange.
Because when you go back and forth, and sometimes when you go there, you will see some are not prepared.
Kwa hiyo imenikamata muda mkubwa.
It has taken me a lot of time.
Hata niweza kuzunguka kidogo na makamo
I tried to visit along with my assistant last year.
siku hizi. Kwa hiyo mwaka jana imekuja ni jito kabisa.
Even last year we tried, but it was really hard.
Kwa hiyo tulifanya kitu tunasema masantre,
So we try to create what we call centers,
ili kana kwamba tuweze kuwakutana.
so that we can meet people in centers.
Na katika santre hii
And in this center,
naona mmekuwa na makanisa masita,
we have 6 branches.
na yale makanisa masita hata hawakuja wote, lakini kuna baadhi ambao wamekuja.
And those branches, even if they didn't come all, but most of them, you came.
Kwa mfano kama leo tunazungumzia habari ya toba ambayo hailete toba ambayo hailete hofu.
For example, today we talked about salvation that do not bring sorrow.
Tukasema habari ya wokovu kamilifu,
And we talked about true salvation.
na tumesikia maneno ya Mungu akituambia kwamba aliyotuhubiria ya kwamba zaidi tusiwe watu wa kujifananisha na watu wa dunia.
And we hear the word of God that we should not be people who looks like or who try to mix ourselves with worldly people.
Na ukienda nyumbani watakwambia mlifunzwa vitu gani.
And if you go back home somewhere, they will ask you, what did you learn?
Hivyo utaona kila mtu atamwambia mwingine hivi.
You will see that if someone will tell another what he learned.
Na kuna watumishi ambao tunasema mkuje kwa sehemu ya watumishi hawafike,
And there are some servants of God, when we ask them to come to the meeting, to the seminars, they do not come.
na hivyo wanaendelea kufanya mambo kama namna hayo.
And they continue to do things like that.
Na katika kanisa letu tumekuwa na maidara ya vijana, idara ya kina mama,
In our church, we do have the departments for women, for youth.
na hao wote tunatamani tuwaone,
All those we need to see them.
lakini kuweza kuwaona ni shida.
But to see them, it is hard.
Lakini hivi tunafanya masantre,
So for now that we are doing the centers, we'll be able to see them.
tutawaona na tutazungumza nao, tutasikia haja zao,
And we'll be able to have a conversation, talk with them, and we'll hear what are their requests, their needs, and we
na tutajua tufanye nini, turekebishe nini.
know what to do, what we can change, we can adjust.
Kwa hiyo tumefanya masantre 6.
So we made 6 centers.
Nikaomba kwanza wale viongozi akina mama kama wako hapa wa kila branch wasimame tuwaone kwanza.
I would like to ask the leaders, women leaders from the different branches here, if they are here, they are asking to stand up.
Wale wa mama ma leaders wa makanisa.
Women leaders from our branches, they should stand up.
Acha tuulize kwanza. Louisville, muko na wamama wa leaders hapa?
Lupo, do you have women leaders?
Mbona hatuwaone, wako wapi?
We don't see them. Where are they?
Na Lexington,
Lexington, where are they?
abarongozi wa mama, haguruka
Okay, abagize
Abafise ibikorwa mu bamama mwese muhaguruke.
reka tuve abagize abari muri komite ya kwishuri, komite irongoye abamama kububwiriza.
Kw'ishure, tuvuge kw'ishure, kuri masante, kubwiriza, mwese muhaguruke.
Okay, women leaders on a parish, those who are in the committee
The federal, parish, everywhere.
and the federal. Okay, now you may stand. Yeah.
Sawa. Unaona hawa watu hawa,
You see these people,
hawa watu hawa wako katika centre hii.
they are in the center.
Sasa tutakwenda kuzungumza na viongozi wenu
So we are going to talk with your leaders
soon, watuletee wale viongozi wa center
so that you can bring us the leaders of the center, women leaders in the center among these women.
mwa hawa hawa. Na niombe wachungaji kitu mkitilie maanani.
I ask pastors really to take serious of this matter.
Na wale vijana, wale wa vijana msimamo.
And the leaders of youth leaders, youth who are in the committee, they are asking to stand up.
Ni hawa tu.
Only the people that I see. Or
Ni watu rurimi cyane.
those who are in the committee at parish, they may be the first, second, the secretary, the treasury, the advisors.
Ugwaruka, abarongoye ugwaruka.
You are asked to stand up.
Na tuombe pia hawa watu watakutana, wakutanishe, watupatie angalau wa wale ambao watakuwa juu ya hao watu.
Okay, we would like to have youth center leaders or committee, I don't know the way it may be.
Sababu tutakuwa tunazungumza na wao na wao wanakuja kuzungumza na wao.
Because we'll be having the meeting with the center leaders, and then they will come to have a conversation, to meet the youth in the center.
Basi mkae.
Please stay, sit.
Mungu, naona wababa nao sijui wamama siku moja walilalamika, wababa nao
Do we have
wababa nao wanakuwa na shida, wanakuwa na shida.
fathers leaders?
Na tena wababa wakikasirika kanisa lingine.
Yeah, you see, if the fathers are angry,
Ikiwa baba wa nyumba anasema nafunga kitu chote sikuaje,
if the father says, no, today I lock, nothing will continue.
tutapiga tuone na wababa nao wakuwe na komite.
We will see if the fathers or the dad, or if they will have the committee.
Basi kwa sababu ya hiyo tumeweka centre hii, imekuwa na makanisa 6
Because of that, this center has 6 branches.
na ni Louisville
This Louisville,
na Lexington, Indiana,
Lexington, Indiana,
Bowling Green, Knoxville na Nashville.
Bowling Green, Knoxville, and Nashville.
Ni hao.
Keretse nimubongera, nimubatwongera ntabwo kandi barahari.
Na sasa nta kibazo. Na hawa tumeona vizuri huyu Nduwayo Gilbert awe kiongozi
And we have decided that for the leader of the center is Pastor Gilbert Nduwayo and assisted by Kagoma Gerard.
na Kagoma Gerard. Hawa watu wako hapa.
They are there.
Hatuseme kama hawa ni wa Reverend Pastor
We are not saying that they are reverend pastors
kama vile venye tuko.
like we are here.
Hawa hawako wa Reverend Pastor.
They are not reverend pastors.
Hawa watu
These servants of God, they will be meeting you and having conversation with you.
watazungumza na ninyi wakati tunatamani tuwaone ninyi.
And when we need to meet
Hiyo huduma kama ilivyo makusudi ya Mungu,
And they will be doing that services according to the will of God, because we still have one mission.
sababu tuna misioni moja. Siku inakuja, siku itafika,
When it will come the day, we will have missions.
Mungu akitujalia tutakuwa na mamisioni, lakini tutumike, tuone kama kazi ya Mungu tunaitumika vizuri.
But let us continue to serve God and see if we are serving really God.
Tukiona tunatumika vizuri,
If we see that we are doing well,
na tutafanya misioni.
we do missions.
Na sio kusema tukifanya misioni
Now, it doesn't mean that if we do missions,
hawa ndio watakuwa viongozi wa misioni.
these will be the leaders of the missions.
Hawa si mapenzi ya Mungu ikitawala wanaweza, lakini kama si mapenzi ya Mungu tunakamata watu wengine.
If that will be the will of God, that is okay. If not, we will choose others.
Uwe reverend pastor,
You may be a reverend pastor or assistant reverend pastor or pastor or evangelist or deacon or a singer.
uwe assistant pastor, uwe pastor, uwe mwalimu, uwe shemasi, uwe mwimbaji, hizo zote ni kazi ya kumtumikia Mungu.
All those are service that you are doing for God.
Niko hapa, kanisa si langu,
I am here. Church is not mine.
kanisa ni la Mungu.
It belongs to God.
Na nikitumika mzuri
If you work well,
lazima nitaenda kupumzika,
if I work well, I will go to rest.
lakini nisipotumika mzuri,
But if I do not serve well,
Mungu ataangalia eti nimeanzisha kanisa, umekuwa pale kwa Africa,
God will see that I started the church, I have been in America.
njoo upumzike huyo kwangu. Hapana.
God will not say, necessarily come to me and have rest.
Na mimi napigania nitubu, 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 nitubu,
Also, myself, I fight so that I can repent,
nipendeze Mungu kwa huduma yangu.
so that I can please God for my service.
Kwa hiyo hawa watu sijue mlishaweka na wengine
So for these people, did you put others like secretary?
njoo timu yenu. Mfike hapa mbele, naona shemasi.
Yeah, come here.
Naona wako wanaangaliana. Sasa hii
This is the team.
ni timu ambayo itakwenda kutumika kwa ajili ya masanta.
This is the team that is going to work about the center.
Haitakuwa eti ni misioni, ni santa.
That is not a mission, it is a center.
Narudia kusema si misioni, ni santre.
I repeat, it is not a mission, it is a center.
Kazi yao ni hii:
This is what they will be doing in the center.
kukusanya watumishi kwa huduma ya misioni,
So, gathering the servant of God for the service of the mission,
au kukusanya waumini wote kwa ajili ya misioni,
or put together all the congregation for the service of mission.
kuandaa mikutano na idara mbalimbali kwa masemina ya misioni,
Prepare the meetings and the different meetings and conference for the mission.
na kushauriana katika msingi ya imani,
To advise each other according to their faith.
kufanya vikao kwa ajili ya hayo,
To have meeting about that.
kuwa na maombi ya kazi ya Mungu.
To have prayers for the service of God.
Na ni kweli kuweka mfuko yao ya kanisa ya kufanya huduma hizo.
And it is normal to put treasury about those activities.
Wanaweza kufanya masemina ya waimbaji,
They may do the seminar for choirs.
wanaweza kufanya masemina ya kina mama,
They may do the seminars of women.
lakini wakijulisha kwanza viongozi wa kina mama, viongozi wa misioni na viongozi wa kina mama.
But they will have to inform first the leaders of the mission and the leaders of women in federal.
Yes. Na huduma yao, huduma ambao si yao,
These are not their service. This is not what they will be doing.
hawatakuwa na meza ya santra.
They cannot organize A Holy Communion for the center.
Najua kila mchungaji anafanya meza ya Bwana kwake,
Every pastor can organize the Holy Communion at where he is, at his branch.
na hii masantre haturuhusu meza ya Bwana.
On the center, we do not allow the Holy Communion.
Ikifika tutaweza kuwaambia, na inaweza ikawa na mjumbe
If it comes, we let them know, and we have someone who will be delegated to do that.
na nani wapokee maripoti kutoka makanisa, makanisa sita. Wasipokee maripoti
They will not receive reports from these other churches or branches.
na wala wasifanye msaada wa majengo na mambo mengine wao peke yao.
And they should not do assisting for building the church at their own.
Ikiwa ni msaada wa jengo ni kwa kanisa zetu zote.
If it is financial assistance, it is about all the churches.
Ikiwa ni mtu ambaye amepoteza maisha yake ni kwa ajili sisi sote.
If someone passed away, that is done at federal level.
Na kubariki watumishi ni kazi ya misioni,
Ordaining servant of God is for the mission.
wala kutenga mtumishi ni kazi ya misioni.
Or to excommunicate servant of God, that is for the mission.
Tunasema tena hakuna semina kwa watumishi.
We are saying again, they will not be organizing seminars for the servant of God.
Semina ya watumishi itafanywa na wachungaji wa misioni.
The seminar for the servant of God will be done by or will be given by the delegate of the mission. The mission.
Lakini una uwezo wa kufanya semina kwa kanisa lako, kwa parish yako.
But at your church, at their church, respective churches, they can do the seminars of the servant of God.
Mchungaji unaruhusiwa kufanya kanisa semina kwa waumini wako,
Pastor, you are allowed to organize seminars at your congregation, at your deacons,
kwa madiakoni wako una ruhusa, lakini huna ruhusa ya kukamata wa madiakoni wa hapa wote unawapatia unafanya.
but they are not allowed to welcome deacons from different congregation and give them seminar.
Hiyo ni kazi yetu.
That is our
Msituingilie.
service. That is our duty, our job.
Sasa tutawaambia.
Do not step in. If it comes, we let you know.
Na mambo mengine ni kwamba ndoa pia,
Other things about wedding.
ndoa hayakuwa ya sandra.
Wedding, it is not about the center.
Tunaye na mambo mengi juu ya mandoa.
We still have many matters about the weddings.
Ndoa ni kwa ajili ya misioni.
Weddings are about the mission.
Mnapokuwa na ndoa mnatafuta mtu kutoka misioni na mnatupatia ripoti, tunaposema fulani nenda ukabariki ndoa.
If you have a wedding, you have to give the report to the mission, and then they will delegate someone who will come to perform that
Na kwa ajili ya ndoa tunapenda tuseme hivi.
wedding. About wedding, we want to say this.
Tunapokea mabarua, tunaandikia mabarua za kwenda Africa.
We are writing the letters to go to Africa.
Niombe kwamba binti yoyote yule
I am telling this, any lady
anayekwenda kuolewa kwa Africa,
who is going to have wedding in Africa,
hatukubali mume ambaye hatuna barua ya kutoka kanisa.
we will not accept any gentleman who does not have recommendation from his church.
Wao hivi nimekwisha kuandika barua tatu
I have already written 3 letters
ya vijana kwenda kuoa kule kwa Africa,
for young men who went to have wedding in Africa,
na wamekwisha kukubali.
and they have been accepted there.
Sasa niombe wewe kutoka hapa,
You, from here to go there,
huyo mume akupatie barua kusema ni mume, na iwe na muhuri na saini ya Reverend Pastor.
we are telling you that the gentleman that you are going to, you pretend to have a wedding with him, please, he should send us a recommendation letter, official recommendation letter from the leader of the church.
Unaona shida tuko nao.
Do you see the problem that we are meeting?
Wachungaji hapa wanajaribu kujitetea waandike mabarua iende kule,
The pastors, they can, okay, write the letter and go there, but They will say no.
lakini wanawakatalia. Watasema ni wewe peke yako utatuandikia.
They are saying it is only the over senior pastor who should write the letter.
Sasa niko nashuhudia vijana wanaenda huko, nikiuliza mchungaji,
And I give that recommendation letter after asking the pastor.
ikiwa huyo si Mkristo,
And if the young man is not Christian,
mchungaji amenitia matatizo, naye atatiwa tatizo.
and the pastor has led me in trouble, the pastor will also be in trouble.
Kwa hiyo binti anakwenda kuolewa huko.
The lady is going to have a wedding there in Africa.
Hatutaki kuona barua ya mchungaji hata mmoja,
We don't want to see any letters from the pastor
isipokuwa kiongozi Reverend Pastor ananiandikia mimi.
unless it is the reverend pastor from Africa who will write me the letter, the recommendation letter.
Ikiwa ni mchungaji sikubali.
If it will be a pastor, I will not agree with that.
Tunaelewana?
Are we understanding each other?
Mliona yale yenyewe yametokea hapo Lexington.
Did you see what happened in Lexington?
Sababu tunamjua.
Because we know the person, you see, we know.
Hiyo tunaomba tafadhali muisikilize vizuri.
People testified. Please listen carefully.
Ndoa si ya parish,
Wedding is not for parish.
ni ya misioni.
It is about the mission.
Na kitu kingine tunaweza kusema vitambulisho na muhuri ilitoka misioni.
Another thing that we can say is that the seal and other things are from mission.
Na mkutano mkubwa ni wa misioni.
And the big conferences are for the mission.
Na uzinduzi ni wa misioni.
And dedication also is the duty of the mission.
Na ninyi mnaweza kufanya mikutano, wanaweza kufanya mikutano,
Huh? They can organize the conference of the center.
mnaweza kufanya mikutano, hakuna shida.
They can organize the
Mnatuambia hakuna shida,
conference of the center. They let us know.
ile tunawaruhusu. Ikiwa ni mkutano yenu kama hii,
If like this conference.
mkutano ni kama vile mkutano,
This is a conference, they can do that.
lakini mkutano mkubwa ni wa misioni,
But a big conference is for the mission.
na mengineyo tutakuwa tunazungumza na watumishi.
Other things we'll be talking with the servant of God.
Na tunapenda kuuliza, je, mnakubali centre yenu iendelee hivyo?
Do you agree that the center can continue with that, with these leaders?
Mnakubali wawazungumzie, waongoze wafanye hivyo?
Do you agree they can lead you?
Naona kuna wengine ambapo hawakufanya hivyo,
I see some others didn't wave their hands.
lakini tunapenda kuambia nimepewa sana. Hao wanasema ngo tuwaongeze.
We are saying that you have a center now.
Hakuna shida, mtaongezewa tu ikiwa Mungu anapenda.
No,